Kuelekea hatua ya mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, shirikisho la mpira wa miguu CAF walichezesha draw hiyo ambayo imewakutanisha klabu ya Al Hada kutokea Libya ambao wao waliwatoa Azam FC na watakutana na Plateau kutoka Nigeria, huku Primera de Agosto wao watakutana na Future FC. Lakini pia klabu ya Young Africans wao watakutana na klabu Africans kutokea Tunisia. Kwa upande wa klabu ya Yanga wao wameangukia huku baada ya kutolewa na klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani katika mashindano ya klabu bingwa. Walitolewa kwa idadi ya magoli 2-1, huku wapinzani wao wamewatoa Kipanga kutoka Zanzibar kwa idadi ya magoli 7-0. Baada ya mechi ya Al Hilal ya Sudani na Young Africans kumalizika, mashabiki wengi wao wameonesha kuto kufurahia na kuchukizwa na matokeo ya timu yao. Hivyo basi lawama nyingi kutoka kwa mashabiki zimekuwa zikipelekwa hasa kwenye benchi la ufundi likiongozwa na kocha Nabi, licha ya wachezaji kujituma kwelikweli kwa 100%, lakini Nabi amekuwa ni anashushiwa lawama nyingi kutokana na mbinu zake katika mashindano ya klabu bingwa. Tumwangalie huyu mpinzani ambaye anaenda kukutana na Young Africans katika raundi hii ya pili, ambaye anafahamika kwa jina la Club Africans. Sasa Club Africans hii ni timu ambayo inapatikana nchi ya Tunisia, lakini pia ndani ya hii timu kuna timu nyingine za basketball, kuna timu ya volleyball, kuna timu ya kuogelea na kuna timu ya mpira mikono, yani handball. Sasa Yanga wanavyoenda kukutana na hawa Club Africans kutokea Tunisia, wanachotakiwa kwanza ni kujipanga na kukabiliana nao, maana hawa jamaa ni wazuri, na ikumbukwe kuwa waliwatoa ndugu zetu wa Kipanga kwa idadi ya goli 7-0. Pia ni wazuri katika kutumia uwanja wao wa nyumbani, yani inamaanisha kuwa wanapokuwa nyumbani ni kukufunga ni swala la kawaida, lakini kama ukienda na mbinu nzuri wanaweza wasikufunge na unaweza ukapata matokeo pale pale nyumbani, kwa sababu mpira ni dakika 90. Na pia timu kama hizi huwa zinapenda sana katika uwanja wa ugenini, wanapenda sana kucheza na wachezaji wa kawaida sana, yani wakiwa na lengo la angalau kupata sare au kutofungwa kwa idadi ya magoli mengi. Yanga wanatakiwa pia wahakikishe makosa waliofanya dhidi ya Al Hilal Omdurman wasiyafanye tena katika mchezo wao dhidi ya Club Africans ambao utafanyika Novemba 2 hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza watengeneze nafasi nyingi, pia katika nafasi hizo ambazo wanatengeneza wahakikisha wanazitumia nafasi nyingi, kwa sababu Mwarabu siku zote anapocheza yeye huwa anacheza kwa akili sana. Akija huku Bongo anahitaji kucheza na kupata matokeo ambayo si yatakuwa ya kumwangusha sana, ili akienda kule aweze kukufunga. Sasa Yanga anatakiwa kuzitumia nafasi zote ambazo atazicreate. Ningemshauri Nabi amtumie Faisal kwa kucheza nambari 10. Ningemshauri aanze na mawinga ambao watakuwa na spidi sana kama Jesus Moloko pamoja na Faridi Musa upande wa kushoto. Ni mawinga ambao wanakuwa na kasi. Beki ambaye alimzoea sana kupanda, yeye anakuwa hawezi kupanda kutokana na mawinga kama hawa. Pia nilikuwa napenda kwa eneo la washambuliaji, basi kocha angeanza na washambuliaji wawili kama anataka kumtumia Faisal chini, lakini kama anataka kumtumia juu aanze na Fiston Mayele, huku Faisal akikaa nambari 10 ili pale katikati akae Aucho pamoja na Bangala. Kwa hiyo hii itasaidia kidogo kubalance timu, na pia Yanga anatakiwa kujitoa kama timu. Unaweza ukawa na quality ya wachezaji wengi kwelikweli, unaweza ukawa na quality kubwa, lakini kama hawatojitoa kitimu basi hawawezi wakapata matokeo ya aina yoyote. Ukiangalia timu kama Simba, wao wanachezaji sawa wenye quality kubwa, lakini pia hata wanavyocheza wanacheza kitimu zaidi, wanakaba wote, wanashambulia wote. Lakini pia jambo la mwisho la kusisitiza, kocha Nabi anatakiwa aingie na mfumo ambao atahakikisha anashambulia zaidi, kwa sababu hao Waarabu wanavyokuja kwetu huwa ni timu ambazo zinacheza kwa kujiangusha angusha, zinacheza ni kama vile kupozesha mchezo. Asifate aina ya mchezo ambao Waarabu watacheza, yani kiufupi acheze kama alivyokuwa anacheza Azam kwenye remontada yao. Yanga akicheza mpira ule wanaweza wakafanikiwa kufuzu kwenda hatua makundi. Mimi ni Ramazan Mputo, unaweza kunipata kwa namba 0659755075 na Instagram unaweza kunipata kwa Harvest JR.